Yote imesambaratika. Sasa rais wetu alikuwa analia jana, si mlimuona? Amekasirika, amefura. Oh, sina mtu ya kunisaidia. Oh, sasa mimi sasa si mimi naongeza vitu, mimi sikuwa Ukraine. Oh, sijui nini. Rais, tunakuomba kuwa muungwana, kuwa mtu ya kuongea ukweli, kwa sababu wewe ni kiongozi na watoto wanaangalia TV. William Ruto bado toroka wewe. Wewe ulimfukuza kwa serikali. Uliandika executive order 2019 January, ukatoa kazi yote ya Ruto ukapatia Fred Matiang'i wakiwa na Karanja Kibicho. Ukarudi ukatafuta hii mzee ya kitendawili ukasema ndio advisor yako. Bei ya kila kitu imepanda. Sasa unasema usiulizwe, unataka tuulize nani? Ni nani rais wa Kenya? Akisema tusimuulize, tutauliza nani? Cabinet haijakutana for 2 years. Kama cabinet ingekuwa inakutana, huyu William Ruto kwa sababu anapenda Kenya na ako na akili na ako na maono, angekupatia mawaidha mbili tatu vile tutapunguza bei ya vitu. Sasa wewe uliwacha serikali yako, ukadanganywa na kitendawili, ukatoka kwa kazi yako, ukaingia mambo ya BBI na rege. Umecheza rege miaka 3, rege imeanguka, tumetumia 50 billion, saa hii unalia ati unataka usaidizi. Utasaidiwa na nani? Who will help you? It is too late. Lakini rais, nataka kukuambia usikuwe na wasiwasi. Don't worry, Mr. President. There is no problem. Hawa Wakenya ni wavumilivu. It's only 3 months. Hawa Wakenya wako na solution to all these problems. Hawa Wakenya wataamuka mapema wachague serikali mpya ambayo inajali maslahi ya watu. Na shida ya Uhuru imetokea kwa sababu tulimwambia ukileta hii mganga na haendi kanisa, haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu atakuumiza. Mumeona wachungaji kwa heshima, wachungaji kwa heshima.